Kwa hiyo awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, afya njema na kutuwezesha kustana Juni ya kila mwaka. Nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati wa maandamano ya wanafunzi waliokuwa wakipinga mfumo wa elimu ya kibaguzi nchini South Africa. Mwaka 1991 viongozi wa Umoja wa Nchi za Afrika walifanya uamuzi wa kuienzi siku hiyo ikiwa ni kumbukumbu ya mauaji ya watoto hao. Maadhimisho haya sasa tunayatumia serikali pamoja na wadau wote wa maendeleo na ustawi wa mtoto katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania kutathmini hali ya upatikanaji wa haki, ulinzi na usalama wa mtoto kwa lengo la kuboresha ustawi na maendeleo ya watoto. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2020 ni mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Na kauli mbiu hii tumeitohoa katika kauli mbiu ya Kiingereza ambayo inazungumza Access to Child Friendly Justice in Africa. Kwa sisi tumeitohoa katika mazingira ya Tanzania, tukaona tuje na kauli mbiu ya Kiswahili inayosema mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto ni msingi imara wa kulinda haki zao. Kauli mbiu hii inasisitiza kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia mashauri ya watoto na changamoto nyingine zinazochangia watoto kukosa haki zao za msingi. Mifumo hiyo kama tulivyoiangalia katika nchi yetu Tanzania ni pamoja na uendeshwaji wa mashauri ya watoto waliokinzana na sheria, uendeshwaji wa makao ya marekebisho ya tabia za watoto waliopata hukumu, taratibu za kuwasili mtoto, utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, utoaji wa ushahidi mahakamani na utekelezaji na usimamizi wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Ndugu wanahabari, kwa kuwa kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza nchi za Afrika kuweka mifumo madhubuti na rafiki ya kushughulikia haki za watoto, Tanzania pia tunatumia nafasi hii kujitathmini kuhusu mifumo yetu ya utoaji haki za watoto kama ilivyoelekezwa kwenye mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1990 ambao nchi yetu iliuridhia mwaka 2003. Katika suala la huduma za ustawi wa jamii, serikali imeendelea kutoa huduma za ustawi wa jamii katika mahabusu 5 za watoto ambazo ziko Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hiyo watoto ambao wako katika mgogoro au mkinzano na wa sheria hatuwachanganyi katika mahabusu za wakubwa. Kwa hiyo tunazo mahabusu 5 za watoto katika mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Dar es Salaam. Mahabusu hizi zinatoa huduma za msingi ikiwa ni pamoja na malazi, chakula na unasihi wakati watoto hao wakiendelea kuhudhuria mashauri yao mahakamani. Na tukiangalia katika mwaka wa 2019-20 watoto 138 waliwezeshwa kupata huduma hizi za ustawi wa jamii katika mahabusu 5 za watoto ikilinganishwa na watoto 354 mwaka 2018-19. Katika eneo hili tunatambua kwamba ipo changamoto kwamba mahabusu za watoto hazipo katika mikoa yote, lakini bado ni msimamo wa serikali kwamba watoto ambao wako katika mgogoro na sheria na endapo wana kesi mahakamani kutochanganywa na watu wazima. Kwa hata kama hatuna mahabusu za watoto, tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa jeshi wa Wizara ya Mambo ya Ndani, magereza, kuhakikisha kwamba watoto wanatengwa. Eneo jingine ambalo tumeendelea kulisimamia ni usikilizwaji wa mashauri ya watoto. Tumeanzisha mahakama maalumu za kusikiliza mashauri ya watoto ambazo zimeongezeka kutoka mahakama 3 mwaka 2015-16 hadi kufikia mahakama 141 mwezi Machi 2020 nchi nzima. Na hapa pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba tuna mahakama maalum za kusikiliza mashauri ya watoto katika wilaya zote nchini. Lakini pale ambapo hakuna mahakama ya watoto, tumeona pia mahakama ile ikiweka utaratibu maalumu wa kusikiliza mashauri ya watoto. Kwa kadhalika, serikali tumefanya mapitio katika baadhi ya vipengele vya sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 pamoja na kanuni zake ili ziweze kukidhi mahitaji ya sasa katika utoaji wa haki na ulinzi kwa ajili ya ustawi wa mtoto nchini. Na katika hili tunamshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama, Jaji Mkuu Ibrahim Chande, ambaye ameweka pia msisitizo katika usikilizwaji wa mashauri ya watoto. Amekuwa akitoa nyaraka mbalimbali kwa ajili ya mheshimiwa mahakimu na majaji kuzingatia pale ambapo kuna mashauri ya kesi za mtoto, ikiwemo kusikilizwa katika faragha, katika usiri, na lazima pia awepo afisa ustawi wa jamii pale ambapo mtoto ana kesi mahakamani na anatakiwa labda kutoa ushahidi au kutoa maelezo yoyote. Na tumejitahidi kama serikali pia kuimarisha huduma ya marekebisho ya tabia kwa watoto. Serikali kwa kushirikiana na wadau tunatekeleza programu ya marekebisho ya tabia kwa watoto waliopatikana na makosa katika halmashauri mbalimbali nchini, na programu hii imewezesha watoto waliopata huduma ya marekebisho ya tabia kuongezeka kutoka watoto 91 mwaka 2015-16 hadi watoto 501 mwezi Machi 2020. Na lengo letu sisi kama serikali, pale ambapo mtoto alikuwa katika mgogoro na sheria na akakutwa na hatia, kwa hiyo sheria ya mtoto inatutaka badala ya kumhukumu yule mtoto, tunachotakiwa ni kurekebisha sheria ili tuweze kumrudisha katika jamii akiwa ni mtoto mwenye maadili na tabia njema. Jingine ambalo tumeendelea kulishughulikia ni kuimarisha haki za watoto katika ngazi za mikoa na halmashauri, ambapo tumeshirikiana na Jeshi la Polisi kuanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo 427 nchi nzima kwa lengo la kuwezesha matukio ya ukatili wa jinsia na watoto kuripotiwa katika vituo hivyo na kuwezesha watuhumiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa askari zaidi ya 490 wanaohudumu katika madawati haya ya jinsia na watoto. Sambamba na hilo, serikali imeendelea kusimamia mfumo wa utoaji wa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, ambapo tukiangalia kuanzia mwezi Juni 2017 hadi Machi 2020, jumla ya watoto 167 walipata huduma katika nyumba salama 9 ambazo tunazo katika mikoa ya Arusha, Iringa, Kigoma, Mara, Manyara, Morogoro na Mwanza. Lengo letu pia kama wizara kupitia Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ni kuhakikisha kwamba tuna hizi nyumba salama kwa ajili ya watoto ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili katika halmashauri zote. Sababu pale unakuta mtoto labda amelawitiwa na mzazi au na mlezi wake, na labda hakuna ndugu wa karibu wa kuweza kukaa na yule mtoto. Kwa hiyo tunatumia hizi nyumba salama kwa ajili ya kuwahifadhi kwa muda, na pale ambapo atatokea ndugu wa karibu au atatokea mtu ambaye yuko tayari kukaa na yule mtoto, kwa hiyo tunampeleka kuishi naye. Lakini pia tuna fursa kwa watoto, kuna fursa kwa watoto katika utoaji wa ushahidi mahakamani pamoja na utekelezaji na usimamizi wa sheria. Ndugu wanahabari, serikali pia imeendelea kutoa huduma za malezi ya kambo na kuwasili watoto walio katika mazingira hatarishi, hususan watoto wasio na wazazi, walezi au ndugu. Huduma hii inalenga kuhakikisha watoto wanalelewa katika mazingira, katika malezi ya familia ya kudumu. Na kwa mfano tukiangalia mwaka 2015-16 watoto 28 waliweza kupata huduma za kuasiliwa, walipata ndugu au wazazi ambao wamewachukua kama watoto wao, na takwimu hii imeongezeka hadi kufikia watoto 95 mwezi Machi 2020. Na watoto waliopata huduma ya malezi ya kambo wameongezeka kutoka watoto 57 mwaka 2015 hadi kufikia watoto 217 mwezi Machi 2020. Lakini pia kubwa katika awamu hii ya tano tumeendelea na utekelezaji wa sera ya elimu ya mwaka 2016 inayoelekeza elimu kutolewa bila malipo kwa watoto wote, na sera ya mtoto ya mwaka 2018 Inayohimiza utoaji wa haki za msingi za watoto ikiwa ni pamoja na haki ya kuishi, kulindwa, kuendelezwa, ushiriki na kutobaguliwa. Mifumo mingine iliyoanzishwa ni kamati za ulinzi za wanawake na watoto katika mamlaka za serikali za mitaa, ambapo kamati zimeongezeka kutoka kamati 7316 mwaka 2017-18. Sasa hivi tuna kamati za ulinzi wa wanawake na watoto 16,343 katika halmashauri mbalimbali. Kamati hizi zina jukumu la kuratibu utekelezaji wa afua mbalimbali za ulinzi wa wanawake na watoto katika ngazi husika. Lakini pia tumeanzisha kuna kitu tunaita vituo vya mkono kwa mkono, one stop centers, ambapo vimeongezeka kutoka vituo 6 mwaka 2017 hadi kufikia vituo 13 mwezi Machi 2020 katika mikoa 10 nchini ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Mwanza, Mbeya, Arusha, Iringa, Tabora, Shinyanga, Kilimanjaro na Simiyu. Labda niweke tofauti, nieleze vizuri. Nyumba salama tunaziita zile safe homes. Hizi vituo vya mkono kwa mkono ni one stop center. Kwa safe homes ni kwa ajili ya kuwahifadhi labda watoto au wanawake ambao wamepata matatizo ya ukatili. Lakini hizi one stop centers ni kama mkienda pale Mwananyamala hospitali kwamba ni mtu amebakwa, mtoto au mwanamke. Kwa hiyo pale pale atakuta mtu wa ustawi wa jamii, atakuta daktari, atakuta mtu wa polisi. Kwa hiyo atapata huduma zote katika kituo kimoja badala ya kuhangaika kwenda sehemu hii, sehemu hii na sehemu hii. Kwa hiyo vituo hivi vimeongezeka kutoka 6 hadi vituo 13 mwaka 2020. Ndugu wanahabari, pamoja na mifumo mizuri ambayo nimeieleza ambayo serikali imeweka ili kusimamia na kulinda haki za watoto, bado watoto wa Tanzania wanaendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti, utumikishwaji na mimba za utotoni. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi kwa miaka miwili mfululizo zinaonyesha kuwa vitendo vya ukatili vinaendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2018 jumla ya matukio 14,491 ya ukatili dhidi ya watoto yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 15,680 yaliyoripotiwa mwaka 2019. Lakini tukiangalia kwa mwaka 2018, aina ya matukio ya ukatili dhidi ya watoto yaliyoongoza ni ubakaji, matukio 5557, mimba za wanafunzi matukio 2692 na ulawiti matukio 1159. Na tukiangalia mwaka 2019, matukio yaliyoongoza bado inarudi ni ubakaji matukio 6506, mimba za wanafunzi matukio 2830 na ulawiti matukio 1405. Kwa hiyo wakati tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kesho tarehe 16 Juni 2020, na kauli mbiu inazungumzia mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kuona changamoto kwa watoto wa Kitanzania wakikumbana na vitendo vya ukatili, hususan ubakaji, mimba na ulawiti. Kwa hiyo hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinawakumba watoto wa Tanzania. Lakini tumeangalia pia kwa mujibu wa taarifa za Jeshi la Polisi, mikoa ya kipolisi inaongoza kuwa na matukio mengi zaidi ya ukatili dhidi ya watoto kwa mwaka 2018. Nasikitika kusema mkoa wangu wa Tanga upo unaonekana una matukio 1039, Mbeya 1001, Mwanza 809 na Arusha 792. Na mwaka 2019 bado mikoa ile ile ambayo ilionekana mwaka 2018 inaonekana pia kuwa na changamoto za matukio ya ukatili dhidi ya watoto, ikiwemo mkoa wa Tanga matukio 1156, mkoa wa kipolisi Temeke matukio 844, Mbeya matukio 791 na Mwanza matukio 758. Na niseme sisi kama serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na changamoto ambazo tumezibainisha dhidi ya watoto wetu. Na kubwa ambalo tumelifanya katika kupambana na vitendo vya mimba za utotoni, tumefanya marekebisho ya sheria ya elimu ya mwaka 1978 ambapo mwaka 2018 tulifanya Tulifanya marekebisho ya sheria kama nilivyosema, ambapo tumeweka kipengele kwa mtu yoyote atakayepatikana na hatia ya kusababisha mimba kwa mtoto wa shule na pia kumuoza na hatimaye kukatisha masomo atashtakiwa, na akipatikana na hatia atatumikia kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo shirika lisilo la serikali la Sisema kuendelea kupokea taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto kupitia namba ya simu 116. Taarifa hizi hupokelewa na kufanyiwa kazi bila kumwathiri mtoa taarifa. Na kwa kutumia namba hii watoto waliofanyiwa ukatili na kupata huduma wameendelea kutoa taarifa. Tunaona kuongezeka kwa idadi. Mwaka 2016 watoto waliotoa taarifa kwenye mfumo wetu huu wa utoaji taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto walikuwa watoto 493. Mwaka 2017 watoto 1072, mwaka 2018 watoto 1854, mwaka 2019 watoto 2133, na katika kipindi cha Januari hadi Machi watoto 813 wametoa taarifa. Kwa hiyo kwenye hili labda pia ongezeko la watoto wanaotoa taarifa kupitia simu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili inaweza kuwa pia imechangiwa na ongezeko la uelewa kwa watoto wenyewe kwamba vitendo hivi vya ukatili ikiwemo ubakaji, ulawiti ni kosa la sheria. Ndio maana watoto wetu wameweza kupata uthubutu wa kutoa taarifa. Kwa nitumie tena siku hii ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kutoa rai kwa watoto kuwa na uthubutu na kutoogopa kutoa taarifa kuhusu matendo ya ukatili dhidi yao ambayo yanafanywa na watu. Na takwimu zinaonyesha watoto wanafanyiwa matukio haya ya ukatili na watu walio karibu nao. Na katika eneo la malezi ya watoto wetu bado pia tuna changamoto kubwa ya matumizi ya mitandao. Kwa hiyo wakati tunafanya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, tumeona pia matumizi mabaya ya mitandao imekuwa ni moja ya changamoto, na watoto wanatumia vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu na kompyuta kujifunzia, lakini pia wengine wanatumia vifaa hivi katika matumizi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi walezi kuhakikisha kwamba watoto wanasimamiwa katika matumizi ya vifaa hivi vya kielektroniki, hususan simu na kompyuta, ili kuwaepusha watoto kujiingiza katika vitendo vya ngono na vitendo vya ukatili mwingine mitandaoni. Nimekuwa nikipata taarifa baadhi ya watoto ambao wanatumia mitandao, wanadhalilishwa, na kuna watoto wengine pia walikuwa wanafikia hatua ya kutaka kujiua kwa sababu wanakutana na watu mitandaoni, wanawazomea, wanawasema vibaya na hawajui wapi wakatoe taarifa. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwa wazazi na walezi kuongea na watoto wetu, lakini pia kuwasimamia katika matumizi ya vifaa hivi vya elektroniki. Usalama wa watoto ni muhimu wakati wote, na hivyo watoto wakiwa nyumbani pia katika kipindi hiki tunaendelea kutoa rai wajiepushe kwenda kwenye maeneo ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wao, ikiwa ni pamoja na kubakwa, kulawitiwa, kushawishiwa kufanya ngono na hata kupata maambukizi ya magonjwa. Kwa kwenye hili pia tunaendelea kuwahimiza wazazi kufuatilia mienendo ya watoto. Ni vyema sana tukajitahidi kabla giza halijaingia watoto wawe wamerudi nyumbani. Lakini pia tuangalie mienendo na sehemu ambazo wanakwenda kutembelea. Kwa hiyo ndugu wanahabari wa Afrika mwaka 2020 hatutafanya maadhimisho yenye mkusanyiko mkubwa kutokana na kuwa bado tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo kama wizara tulishaielekeza mikoa na halmashauri mbalimbali kubuni mbinu mbadala za kufanya maadhimisho haya, ikiwa ni pamoja na kuandaa na kurusha vipindi maalumu kwenye vyombo vya habari vya kitaifa na kijamii, mitandao na kuandaa jumbe fupi ili kutoa elimu kwa watoto, wazazi na jamii kuhusu umuhimu wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili. Lakini pia tumetoa maelekezo kwa mikoa kutumia pia magari ya matangazo ili kutoa ujumbe maalum wa kuelimisha jamii na watoto kwa ujumla kuhusu haki na ulinzi wao. Na jingine ambalo nataka kulisisitiza, Ni kwamba tuko katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo tuendelee. Nitoe rai kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuimarisha ulinzi na tahadhari kwa watoto dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. WaziriMkuu ataongea leo jioni kuhusu hali ya ugonjwa wa korona, lakini bado tuna maambukizi machache. Kwa hiyo wazazi pia na walezi tunaendelea kuwashauri wapunguze mizunguko isiyo ya lazima, badala yake watulie nyumbani katika familia zao, katika watoto wao, ili watekeleze kikamilifu ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika kuwakinga watoto wao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Lakini kwa kuwa shule bado zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu pia wazazi kuendelea kuimarisha huduma za uchangamshi wa mtoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili. Tumeona kipindi hiki watoto wengi wanakaa kwenye TV siku nzima. Kwa hiyo ninawahimiza wazazi kubuni michezo mbalimbali ya watoto, hasa kwa kutumia zana rahisi zitakazopatikana katika mazingira yao, ili mradi mtoto aweze kuchangamsha akili yake, kuburudika sambamba na kujifunza kutokana na vipindi vya masomo kwa njia ya radio, television na mitandao ya kijamii. Mwisho, ndugu wanahabari, katika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, napenda kutoa rai kwa wadau wote wanaotekeleza shughuli za ulinzi, usalama na haki za mtoto kushirikiana na serikali katika kutoa elimu kuhusu sheria, sera na miongozo mbalimbali inayolinda haki za watoto nchini. Serikali inatamani kuona mtoto wa Kitanzania yupo salama wakati wote, na jukumu la kwanza la kuhakikisha usalama wa mtoto ni jukumu la mzazi na mlezi. Na wakumbusha wadau wote wa watoto kuona kwamba ulinzi wa watoto ni jukumu letu sote. Na ndugu wanahabari, niwaombe muendelee kufichua vitendo vya ukatili dhidi ya watoto, hasa vitendo vya ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni, kwani mmekuwa mstari wa mbele pia katika kuhakikisha mnatoa taarifa kwa vyombo vya dola kuchukulia hatua wote ambao wanajihusisha na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Na baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki, na kama kuna maswali, maoni, tuko tayari kujibu. Tamko hili tulitaka kulitoa kesho, lakini kesho kuna hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mtaona wenyewe jinsi ya kulibalance. Lakini kesho ndiyo siku ya mtoto wa Afrika, tarehe 16 Juni. Yes. Gazeti. Tare. Mkurugenzi, jibu la Tanga kwa sababu mimi ni mdau wa Tanga. Kwa nini vinajirudia rudia?
Changamoto za ukatili kwa kiwango kikubwa zinasababishwa mila, desturi na utamaduni wa mahali husika kwa kiwango kikubwa. Sasa mwaka jana tulikuwa mkoa wa Tanga, tulijaribu kufanya utafiti mdogo kujua changamoto hizo zinasababishwa na nini. Moja ya sababu ambazo zilionyesha zinasababisha mimba au ukatili katika mkoa wa Tanga ni pamoja na utaratibu wa wazazi au walezi kuwaruhusu watoto kutumia muda mwingi kwenda katika maeneo, kwa mfano kwenye bichi kule, na moja walilisema si vizuri sana linahusiana na masuala ya sherehe hizi, sherehe za dini. Wanasema wazazi wakati wa, kwa mfano, sikukuu za Idi, wazazi anaweza kumwachia mtoto wiki nzima wanasherehekea sikukuu za Idi, bila kuwafuatilia. Mimi nafikiri kubwa la msingi ambalo tunapaswa kulisisitiza sisi kama serikali ni kurudi kule kule alichokisema Mheshimiwa Waziri kwamba tunatakiwa sisi wazazi tutimize wajibu wetu, tuwasimamie watoto, tuhakikishe kwamba unakuwa karibu na mtoto wakati wowote, ili usimpe nafasi kubwa sana ya kuwa huru na kujikuta anaingia kwenye changamoto ambazo anaweza akasababishiwa ukatili. Kwa hiyo hilo sisi tuliliona kubwa kwa mkoa wa Tanga kwamba wazazi kwa kweli wanapaswa kutimiza wajibu wao na kutokuwaruhusu watoto kujiingiza na kwenda kwenye maeneo ambayo wanaweza kufanyiwa ukatili. Kwa hilo sisi tumeliona kubwa katika mkoa wa Tanga. Yanafanana fanana na mikoa mingine, lakini nafikiri kwa Tanga inawezekana labda ndio hiyo sababu kubwa ambayo wazazi tunapaswa kuwa makini kwenye eneo hilo.
Labda cha kusisitiza hapa ni ahidi tu, ipo haja kwa kweli ya kufanya utafiti wa kina kujua sababu ya vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto kujirudia katika baadhi ya mikoa, kwa sababu sana sana unarudia tena kuiona Tanga, Mbeya, Mwanza. Kwa hiyo kuna haja na waelekeze tuliangalie tupate sababu vizuri, kwa sababu pia ndio maana kidogo sikutaka kujitetea, kuwepo kwa idadi kubwa ya matukio ambayo yanatolewa taarifa polisi inaweza ikawa pia ni moja, inaweza kuwa kuchangiwa na kuongezeka kwa uelewa. Kwa hiyo sasa tujue vizuri, inaweza ikawa ni kuchangia kuongezeka kwa uelewa wa kwamba mambo haya sio sawa, ndio maana labda matukio yanaripotiwa, kwa sababu moja ya changamoto ambayo tunaipata katika kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake ni watu kutotoa taarifa. Mtoto anatishwa. Nimeshapata taarifa mbalimbali, mtoto analawitiwa na baba mdogo, mjomba, anaambiwa ukisema nitapanga unaliona hili nitakuchinja. Kwa hiyo pia ipo haja ya kuwajengea ujasiri watoto wetu ili kuweza kutoa taarifa. Unakuta mtoto anafanyiwa na kaka yake mkubwa, anapata hizo taarifa, anaambiwa ukimwambia baba au mama nitakuchinja. Kwa hiyo sisi kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya pia ni kuwajengea watoto wetu kujiamini na uwezo na uthubutu wa kusema. Endapo watoto watatoa taarifa, mimi kwa mfano binti yangu namwambia akikwambia mtu kwamba usiseme, muitikie sawa, lakini baadaye niambie, ananiambia sawa mama. Kwa hiyo lazima na mimi nitoe wito kwa wazazi na walezi wenzangu kuendelea kuwa karibu na watoto, kuweka mazingira rafiki ili watoto wetu pia waweze kutuambia changamoto ambazo wanazipitia. Nasikitika kusema wazazi wengi hatuna muda wa kuwasikiliza watoto wetu. Hatuna muda wa kukaa na watoto wetu kuwauliza siku yako shuleni leo ilikuweje. Unakuta mtoto analawitiwa mwezi mzima, mama hafahamu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo na mimi nataka kulisisitiza. Jambo la pili la Shija wananchi watoto wa mitaani, maana kauli mbiu ya mwaka huu tulikuwa tunaangalia mifumo, lakini ni sehemu pia ya mifumo ya jinsi gani kwamba watoto wa mitaani na wanaoishi katika mazingira hatarishi wanaendelea kupata haki zao za ulinzi za kulindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo mfumo ambao tumeuweka ni halmashauri, sikusema hapa, lakini kubwa kwanza ni kuwatambua watoto wa mitaani, ambapo sina takwimu hapa, lakini tumezielekeza halmashauri zote kuwatambua watoto wa mitaani wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Lakini pia ukiangalia sheria ya mtoto imeweka wazi kwamba kila mwenyekiti au meya wa halmashauri inatakiwa kuwa na daftari katika halmashauri la watoto wa mitaani, na wanatakiwa kuwapa chakula, malazi pamoja na nguo, mavazi. Kwa hili nataka kukiri Shija hatujalifanyia kazi zaidi ya kuwatambua, hatujaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata haki zao. Lakini narudi kule kule ambako nimesema, ukiangalia hata sheria ya mtoto, jukumu la kwanza la malezi na matunzo ya mtoto ni jukumu la wazazi, kama sio wazazi, walezi au jamii husika. Kwa hiyo sisi tuna discourage kuwa na nyumba za watoto yatima. Tungetamani sana na tunaendelea kuhimiza na kutoa rai kwa wananchi na jamii. Mbona zamani kulikuwa hakuna nyumba za watoto yatima? Watoto walikuwa wanalelewa na shangazi, wanalelewa na baba mdogo, wanalelewa na mjomba, na ndio maana hadi leo mkoa wa Mtwara na Lindi hakuna orphanage centers, hakuna nyumba, ni nyumba makao, hakuna nyumba za watoto yatima Mtwara na Lindi. Na ukiwauliza Wao wanakwambia hatuna mtoto yatima, mtoto huyu ana shangazi, ana mjomba, ana baba mdogo, ana dada, ana ndugu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tungependa sisi kuona kwamba likiendelezwa. Kwa hiyo nimalize kwa kusema 16 Juni tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, na kauli mbiu yetu ni mifumo rafiki ya upatikanaji haki ya mtoto, ni misingi imara wa kulinda haki zao. Sisi kama serikali tutaweka na tunaendelea kuweka hiyo mifumo, lakini mwisho wa siku ili tuweze kufanikiwa katika utekelezaji wa haki za mtoto, ushiriki wa jamii, wazazi, walezi ni muhimu sana ili tuweze kufanikiwa. Kwa mfano, tutaweka mfumo ule wa watoto kutoa taarifa. Mfumo upo, lakini kama watoto hawatoi taarifa, mfumo hauwezi kufanya kazi. Tumeweka mfumo kwa ajili ya watoto ambao wako katika mgogoro na sheria. Tumeanzisha mahabusu za watoto. Kwa hiyo ni jukumu la wazazi walezi kuhakikisha kwamba pia mifumo ile inafanya kazi. Lakini mifumo kwa mfano ya usikilizwaji wa mashauri ya watoto, tunaendelea pia kuwashukuru wenzetu wa mahakama na jeshi la polisi katika kukusanya ushahidi na kusimamia mashauri ya watoto. Lakini jukumu letu sote pia kuhakikisha tunashiriki kamilifu katika kulinda haki na haki, ustawi na maendeleo ya watoto. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutusikiliza. Watu wangu watawapa statement yangu hii. Sawa. Kila laheri jamani, kazi njema.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa tamko lako.
Nitakachofanya, nataka uingize hii ya Kiingereza kwa hapa, access to child.
Pia nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari.